Nimewaita hapa, hichi ni kikao kizito. Sitaki kuvurugwa akili. Mimi ndo baba yenu, mimi ndo mama yenu. Wewe jana umelala wapi?
Nimelala kwa rafiki yangu.
Kazi za nyumbani afanye nani? Marehemu babu yako. Yaani niamke, nifikirie jinsi ya kupalangana chai za watu huko nipate hela. Bado mfungo umenifunga nguvu na akili. Bado nikae na wazia nyie kenge wa matopeni. Una bwana humu leo majira ya kufanyia kazi zako au ausigeli. Yaani kama umechoka ukaa kwangu, tafuta mtu akuoe. Au mimi nitafute mtu yoyote huko mwenye ghetto nikupachike ubavuni kwake. Na sikuozeshi na muuzia kabisa. Yaani nitakachoshiriki kwako ni mazishi tu. Huna faida kwangu na kuona mara mbili kwa mwezi. Wewe na siku za mwanamke nani muhimu kuonekana? Unazidiwa kuonekana mpaka na hedhi.
Lakini baba mchumba naye.
Mpigie simu aje hapa anaambia nakupenda au anajishongondoa. Na umpigie simu sasa hivi kweli, sali na mzigo kichwani mimi. Mpigie simu kama nauli utamlipia. Yaani nataka sasa hivi aje hapa nyumbani.
Sawa, nampigia.
Na wewe beba beba vya watu vyako vina miba. Kama umechoka kuweka usingizi kwenye pagala langu kajenge huko kwako karibu na makaburi kabisa, ili jirani zako wawe wafu. Maana hao ndo taelewana nao, hawana vitu vya kuibiwa, ni mifupa tu. Jana umempiga tukio mzee wa watu. Humu ndani mimi hela zangu zingine sizioni.
Mzee, mimi sijai kuibia humu ndani. Labda kama wewe mwenyewe tu una hela.
Funga bakuli la kuombea msaada hilo. Nani hana hela? Mbwa bikira wewe, nzi mwenye mabawa ya kuku unanivamia kwenye maongezi. Nani mwenye mkubwa wa familia?
Hello babe.
Muweke loudspeaker nisikie heshima yake. Niambie mama.
Uko wapi?
Najiandaa, nipo home hapa, nataka nijiandae nitoke. Unajua leo weekend afu pajana leo panakuwaga na vibe kweli, sijui tunafanya nini sasa?
Kwa jana? Kwani unaweza kuja home mara moja? Kuna shida mara moja imetokea.
Kwa nini tena?
Baba alitaka kuongea na wewe.
Mbona ghafla? Na mzee wako alivyokuwa na mdomo, mimi bila kuelewa nitaongea naye.
Amna, wewe njoo, hakuna shida.
Sawa basi, ngoja jiandae kama dakika 20 basi, nawe jiandae, tutaondoka. Muombe basi ruhusa mapema.
Sawa.
Poa poa. Kwa mkikaa mnahadisiana, mimi ninavyoongea na nyie unachukulia kigubu, unamfikishia. Na jana ulikuwepo kwa rafiki yeye. Haya, ngoja tumsubiri mkwe. Sele, mimi ni baba yako. Mimba yako ilitungwa bahati mbaya sana, nakumbuka kiliniponyoka mjumbani. Isingekuwa kushikiliwa, ningekiacha juu ya nyasi za mjumba ukalambwa lambwa na nyoka. Wewe ni mtoto wa kwanza kwenye familia na ndio mtoto wa kwanza kunifanya mimi nijutie. Huyu mwingine ndo last born, kafunga mpaka matatizo yeye. Sasa msipoenda ninavyotaka mimi, hii nitakuwa na nyie yani jicho kwa jicho. Najuta, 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 najuta sana. Mnafanya kama hamna vizazi, mtakuja kufanywa na nyie hivyo hivyo. Yaani mnaniongelesha mpaka mkojo. Nikakojoe kwanza na narudi. Wewe na wewe, mwambie bebi wako hawai. Asimamie usafiri hawai. Time is makangability, never disappointed me. Naingia chooni narudi.
A few moments later.
Mzee shikamo. Marahaba, wewe ndo atembea na vibinti vya watu. Huyu kamaliza form 4 mwaka jana. Hana tofauti na mwanafunzi aliye shule sasa hivi. Wewe unashanduka naye tu bila taarifa za wazazi wake. Mnaenda mpaka klabu mnalala huko huko. Anarudi asubuhi. Haya mwanangu kapaliwa na pombe huko kafia klabu. Ningekuonea wapi sijui kama wewe ndio ulikuwa naye na sina taarifa. Mzee Sameila, nilikuwa nataka. Ulikuwa unataka nini? Umefanya makusudi. Sele, kwa amri yangu, mchukue shemeji yako kampapase tu kofi hata tunne chumbani, mimi nisione hapa. Alafu mlete niongee naye lugha sawa.
Baridi faza. Oya.
Ila baba sio vizuri baba, sio vizuri.
Sameni, sameni. Mzee wangu, mzee wangu.
Kasele mwache, Kasele, Kasele mwache.
Waongoza chumbani.
Aisha, Aisha, Aisha.
Baba mwambie basi Kasele amwache. Mwambie amwache bwana, anamuumiza.
Hiyo akili ya kulinda dada yako ungeweka na kwenye mali za watu. Ungebadilika ngozi na wewe. Hebu fanya haraka.
Mtoto wa watu kaja hapa bila taarifa atamuumiza.
Tena naomba utulie, nitamwambia amishie kwako. Blaza utaniua blaza. Blaza sema tena. Muweke tu sita. Murua kabisa.
No. Sawa.
Nadhani sisi tuna mayai ya kuchezea.
Twende.
Natoa mayai moja kujachezea. Chezea kwako.
Hizo itikadi sisi hapa.
Fungua kiuno, chukua mayai yako chezea.
Tuangalie hivyo hivyo.
Chezea viuno vya watu. Safi kabisa. Hivyo ulivyoiva ndivyo inavyofaa. Haya, usikae kwenye makochi yangu, nyooka moja kwa moja kwako na usimpigie simu mwanangu, nisikukute hata siku moja misijikoli yako. Yaani wewe nikikukuta sehemu siku moja tunakula kisinia kimoja kina mboga saba, pale kisu, pale kile cha kung'olea majani, hicho ndio kwa ajili ya kung'olea roho. Sitaki mazoea na mwanangu. Toa miguu nje. Sasa natoa speech ya mwisho kwa familia. Kuanzia kesho, anayejijua anakaa kwenye nyumba yangu. Mtajua nyie mshirikiane au mwachane. Asubuhi nyumba iwe safi. Nikiamka usiku bangi kama tupo kwenye chumba cha Bob Marley sitaki, nje papo. Nikisikia kesi ya wizi mtanibeba. Sasa nyangumi yoyote anayejua kuogelea nje Aende akaogelea akaacha nyumba chafu. Popo anayependa kuning'inia kwenye mifuko ya watu aendelee kuning'inia awamalizie. Mtanijua, nipo ndani. Sasa mbwa mwenye banda lake asimamishe mkia. Mtaniambia mama yenu nilimuonea mara ya kwanza wapi.